Siku ya leo ni siku ya wanawake. Kauli mbiu ya mwaka huu imejikita kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, ambayo ndio inasababisha mambo yote hayo. Inasababisha kukosa maji au maji yanakuwa hayako salama, na hii inasumbua jamii. Na wanaohangaika wengi ni wanawake. Ukienda kijijini utaona wanawake hawa ndio wanaenda kutafuta maji sehemu mbali, lakini maji yanayopatikana pia yanaweza yasiwe salama. Kwa hiyo anayehangaika ni mwanamke. Kauli mbiu hii ya mwaka huu ni kuwaleta pamoja sasa wanawake kujua namna gani wataweza kutatua changamoto zinazowakabili kwa kutumia science. Na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi ni janga ambalo ni kubwa ambalo dunia sasa hivi inapitia. Na nchi yetu kwa kweli inafanya juhudi kubwa kujaribu kutatua changamoto zote zinazohusiana na mabadiliko ya tabia nchi, kiwepo na sera ya mazingira ambayo itapita hivi karibuni, imekwisha kupitisha, maanake inazinduliwa. Kwa hiyo na tutakumbuka Rais alihudhuria ule mkutano uliokuwa unazungumzia changamoto za mabadiliko ya tabia nchi duniani. Lengo hilo hilo ilikuwa ni kutafuta namna ya kupambana na changamoto ambazo zinakabili jamii kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Na changamoto zinazowakabili kama nilivyosema ni wanawake. Unapozungumzia jamii inakabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi, maana yake unaongelea mwanamke. Hawa ndio wanahangaika kutafuta kuni kule kijijini, hawa ndio wanahangaika kutafuta chakula. Kama nilivyosema, chakula kisipopatikana mwanamke atahangaika, hakati tamaa. Changamoto zile ni kubwa kwa wanawake. Kwa hiyo siku ya leo ni wao kukaa na kufikiria sasa namna gani ya kuitumia sayansi kuweza kutatua changamoto zinazowakabili.
Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia kwa majukumu iliyopewa na Bunge ya kusimamia na kuendeleza sayansi na teknolojia iliona kuna umuhimu mkubwa sana kushiriki katika siku hii ya leo ya wanawake na sayansi, kwa sababu kwa kufanya hivyo, kwanza itakuwa imetimiza jukumu lake la msingi la kuendeleza sayansi, lakini pia tumeona hizo changamoto kwamba wanawake hawajashiriki sana kwenye masuala ya sayansi, yani hatujafikia ile 50-50. Kwa hiyo tume inataka kupromote wanawake ili tuweze kufikia lile lengo, lakini pia tunataka tuendelee kutambua mchango wa wanawake katika masuala ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo ndio maana leo tukaamua tuwaite wale wanawake ambao wamefanya masomo yao katika fani ya sayansi, tujadili nao hapa, tukae nao, tutiane moyo. Kwa hiyo basically hicho ndio kitu ambacho tume imeamua